Mwaka kesho. Matumaini yangu ni kwamba maelezo yako haya yawe kwa Kiswahili, ili hawa wadau, hawa wananchi wa kawaida waweze tu kuanza kufuatilia vielelezo vyako kwa lugha ambayo wanaielewa kwa urahisi. Mabaraza ya ardhi muyatazame tena, functioning yake haiko sawa, otherwise malalamiko yasingekuwa makubwa hivyo.
Hatua ya kwanza ya kudai haki yako ni kuifahamu we mwenyewe, kuifahamu kwa kusoma, kutafuta elimu ya kuweza kukuwezesha kujua shughuli zako zinaongozwa na sheria ipi na kwa utaratibu upi, kabla hata hujamtafuta mwanasheria au kumtafuta ndugu na jamaa akusaidie.
Sasa rai yangu kwa mawakili wa kujitegemea ni kuwa wajielekeze kutoa elimu na ushauri sahihi kwa wateja wao kuhusu namna bora ya kutatua migogoro, ikiwa ni pamoja na kutumia hii njia mbadala ya usuluhishi badala ya kuendelea na kesi mahakamani ambapo wanalipwa gharama kubwa za kuwatetea wateja wao. Lakini pia ninaziomba asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kutoa elimu kwa umma, misaada kwa wananchi na kujenga uelewa kuhusu haki za msingi za kiraia na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Napenda kutoa wito kwa viongozi wetu wa dini, lakini pia viongozi wa mila kote katika nchi yetu kuisaidia mahakama kuzungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi.